We don't give because we want to be blessed.
Hatutoi kwa sababu tunataka kubarikiwa.
We give because we love God.
Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
Though
Hata hivyo,
giving is a means for us to be blessed.
Kutoa ni njia ya sisi kubarikiwa.
Unajua kwa nini umetoa sana hujabarikiwa?
Do you know why you have given a lot, you haven't received blessing?
Ulikuwa unamuonyesha Mungu upendo, unamtaka umkabe Mungu.
You didn't show God love, but you want to tight God.
Yaani hutoi kama kanuni ya kumpenda Mungu. Hakuna mtu kwenye Biblia ili Mungu akubariki anakuangalia kama mtu anayetoa kwa sababu anampenda and not because you want anything from him.
You didn't give You didn't give as a principle to love God.
Give because you love God
Toa kwa sababu unampenda Mungu
and not because you want to be blessed.
na si kwa sababu unataka kubarikiwa.
Though
Hata hivyo, lakini
giving is a means of blessings.
kutoa ni njia ya kubariki.
So ukishatoa tu kwa sababu unampenda Mungu, automatically you will be blessed because it is a means.
Once you give, once you give because you love God, automatically you'll be blessed.
Number two,
The second one,
we don't give because we have.
Hatutoi kwa sababu tunacho,
We give because we love.
tunatoa kwa sababu tunapenda. Ndio.
Yesu
Jesus himself,
alitoa kitu ambacho ndicho cha pekee.
he gives something that is only special.
Hakuwa na kingine. Do you know what?
He didn't have other.
Uhai wake.
Do you know what is that?
Kama Yesu angekuwa anatoa kwa sababu ya alichonacho, asingetutolea uhai wake.
It is his own life. If Jesus was giving because what he has, he wouldn't sacrifice himself.
Unanisikia? Asingetoa uhai wake.
Wouldn't sacrifice his life.
Ibrahimu hakutoa kwa sababu alikuwa na watoto wengi.
Abraham, he didn't give because he had so many children.
Ibrahimu
Abraham, he gave because he loved God.
alitoa kwa sababu anampenda Mungu. Na Mungu akamwambia sasa nimejua unafanyeje.
And Jesus told us, now I know that you love me.
So principle of giving, we don't give because we love a lot of money. Hata ukija ofisini kwangu nikakupa kitu, sio kwa sababu ninacho.
Kwa hiyo kanuni ya kutoa hatutoi.
You may find I can give you something and even my car haina mafuta.
I repeat, if you meet someone that's give you a lot,
Kama unakutana na mtu anayekupa sana, maana yake huyo mtu anakutumia yeye kubarikiwa kwake.
know that that person used you to be blessed.
Maana maandiko yanasema, wapeni watu vitu,
Because the word of God says, give people things.
kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa na ndicho utakachomwagiwa na kushindiliwa utapewa, na watu watawapa vifuani mwenu.
The same measurement that you measure, it's the same measure that's been given. And the same that you're going to be poor and given more. And people that give out of you.
So ukifikiri watu wanatoa kwa sababu wanavyo.